Hospitali ya Embu Level 5 pametokea mkasa. Gangaganga za mganga zilishindwa kumpa afueni mgonjwa, badala yake kuibua kilio, kilio cha kumpoteza mama, mama aliyefika kumkaribisha malaika baada ya miezi 9, ila mashine zikamfeli kwenye chumba cha upasuaji alipokuwa akijifungua.
Okay, the position on the ground, like I am telling you, is that we have that machine that will be in order before the end of the day, and we are also in the process of procuring 2 additional machines, which will be here in a span of about 1 month.
Hospitali inasema kuwa mashine iliyosababisha kifo imekuwa ikitumika kwa muda wa miaka 3 sasa, tukio lililowaacha madaktari husika kwenye njia panda kuokoa maisha yake ama ya mwana.
The doctors were able to save her son.
Kulingana na wakuu wa hospitali hii na wale wa kaunti ya Embu, hospitali hii imesitisha huduma zote za upasuaji.
We want the dealer to look at the machine so that we don't have the same occurrence again. So we, by maybe midday, we'll have a way forward.
In the meantime, in the emergencies we get, we are referring to other hospitals.
Swali ibuka ni nani aliyetepetea kwenye mkasa huu na vifo vingapi vitaripotiwa ili idara husika ziwajibike vya kutosha? Mbaruk Mwalimu, Citizen Nipashe, kaunti ya Embu.